Tufikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Naam, habari ya wakati huu, natumai hujambo na ni mzima wa afya na upo tayari kuungana na sisi muda huu moja kwa moja katika kipindi hiki cha Ukweli Si Uvumi. Kama ada ilivyo, tunatumia takriban dakika 45 hivi katika kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu jamii, maendeleo, lakini pia na mambo mengine mbalimbali ndani ya nchi, hata nje ya nchi, tunakusudia dunia nzima. Ambayo inakualika ni mimi Abubakar Harith, na leo tutazungumza hapa kuhusiana na ukweli kuhusu mnyama kasa ama samaki au vipi, tutafahamu leo hapo kwa upana zaidi. Ni matumaini yangu kwamba itakuwa ni mada rafiki pia kwako ambayo tumekuwasilishia leo hii ili tukupe taaluma na kufahamu kwa kina zaidi katika siku ya leo, ambaye tumemwalika hapa studio katika siku ya leo. Tumemwalika Dr. Aviti J Mmochi ambaye huyu ni mtaalamu na ni mhadhiri mwandamizi kutoka IMS katika masuala ya sayansi ya bahari, ambapo leo atatueleza kwa kina zaidi hapa kutokana na hali halisi ilivyo. Na hii leo tunazungumza kutokana na mnasaba wa matukio mbalimbali ambayo yanatokea kutokana na watu wengine kufa na wengine kupata madhara mbalimbali kutokana na kula mnyama huyu kasa ama nyama ya samaki huyu kasa. Ni nini hasa kinachopelekea hadi watu kufariki? Haya yote tutaelewa kwa kina zaidi na kwa kitaalamu hasa kinachotokea hapo. Lakini bila ya kusahau, katika lugha ya alama yupo Hamid Omar. Ushiriki wako ni muhimu sana kwetu. Shiriki nasi kwa ujumbe wako mfupi wa maandishi kututumia kupitia nambari yetu kwa wanaotusikiliza ni 0777 778897 ili tuone hapa ni kwa namna ipi nawe pia unaweza kushirikiana na sisi katika hiki ambacho tumetangulia kukitolea muktasari wake. Basi niseme tutumie muda wako vizuri ili kutufuatilia na ufahamu kwa kina tulichokikusudia katika siku ya leo. Karibu sana Dr. Aviti, karibu sana.
Asante sana.
Mara ya kwanza tulizungumza naye kupitia mtandao, leo tumekualika hapa studio ili tupate maelezo mazuri sana hapa kuhusiana na nyama ya kasa au utatusaidia hapa. Huyu ni mnyama, ni samaki, ni namna gani?
Huyu si mnyama, ni mnyama, maana hata samaki ni mnyama, lakini yuko kwenye kundi la mijusi na wenzake.
Ala.
Yuko kwenye kundi la kina mamba.
Aha. Kwa hivyo tukimuita samaki tuko sawa, tukimuita nyama tuko sawa.
Ni sawa sawa.
Haya, sawa.
Na huyu ni kama kobe wa kwenye maji.
Aha. Sawa sawa. Dr. Aviti, tumetaka leo tutoe taaluma hapa kwa kina zaidi kutokana na aina hii ya samaki ambayo inapatikana baharini peke yake. Sifikiri kama kuna kasa ambayo inapatikana katika maji baridi mengine au kama wapo wanaofugwa wale.
Wako wanaofugika kwenye maji baridi.
Sawa. Sasa karibuni hivi tumepokea taarifa, lakini pia na hata katika miaka iliyopita nyuma tuliwahi kupokea taarifa pia vile vile, wapo watu ambao wanatumia nyama hii ya kasa wanapokula wanakufa. Sasa lakini bado wataalamu hawajajitokeza kutuambia kwamba nyama hii ya kasa sasa kuanzia sasa watu wasile, lakini wanaokula na ubatika wengine wanakufa na wanapata madhara. Kuna nini katika kitaalamu kwenye nyama ya kasa hadi watu wanakufa?
Kasa akila kuna kitu anakuwa amekula, na dunia nzima mpaka sasa hivi wanakispeculate, hawajaweza kukipata kama wanakichunguza.
Ndio kwanza wanakichunguza. Ndio.
Kasa ameanza kwenye ripoti za vitabu kuanzia karne za 18 hata nyuma zaidi. Wamekuwa wakiua, na staili yao ya kuua ni hiyo moja, kwamba unakula nyama ya kasa, ile sumu inaua Haraka sana, takriban masaa 11 12 tayari sumu imeshaenea na imeshaua. Na wakati mwingine hata mama anayenyonyesha akimnyonyesha mtoto, yule mtoto naye anaweza kafa. Kwa hiyo ni sumu ambayo ni kali sana, na wameita tu sumu ya kasa, kwa Kiingereza Chelonia poison. Na kisio la watu wengi ni kwamba anakuwa amekula mnyama au wanyama wasio na uti wa mgongo, invertebrates. Lakini mwaka 96 tulipata hilo tukio kule Pemba, na tukashangaa kwamba hata Wapemba walituambia kitu kinachofanana kile kilicho vitabuni.
Ndio.
Wanamtaja jellyfish. Jellyfish nafikiri inaitwa sijui pokwe, sijui kitu kama hicho. Wanamtaja jellyfish kwamba akiliwa na kasa, yule kasa hadhuriki haraka, lakini ile nyama yake inakuwa poisonous. Na kidunia inajulikana kwamba kuna jellyfish ambao wana sumu kali sana. Huyo ambaye hata akikugusa kwenye mwili anaweza akakuparalyze. Sasa tufikirie kwamba huyo sasa tumemla yuko tumboni na ameenda kwenye mwili. Kwa hiyo huu mwili unaweza ukawa wote ukawa na sumu. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo kwamba kasa akila hicho kitu anakuwa poisonous.
Sawa. Lakini Dr. Avit, kwa mujibu wa maelezo ni kwamba wataalamu wanatuambia kitu chochote ambacho kinachemshwa kwa kiwango fulani hivi cha joto na mvuke, vijidudu au sumu zilizopo zinaweza kufa. Kwa nini sumu hii ambayo anayopata kasa baada ya kula samaki huyu au aina hiyo ya sumu ambayo inapelekea baadaye kupata athari watu wanaokula haikatiki hata inapochemshwa wakati wa kupikwa? Kwa sababu tulitarajia kasa hakuna mtu anakula kasa mbichi, lazima unampika. Lakini mpaka unampika unamaliza, bado hakuna matokeo yote yanayobadilika. Kwa nini?
Hili ni swala gumu kidogo wakati hatujajua sumu yenyewe. Kunaweza kuwa na sumu ambayo kwa sababu ya joto inajiunga inakuwa ngumu zaidi. Kunaweza kuwa na sumu ambayo kwa sababu ya joto
Inayeyuka na inapotea.
inayeyuka au ina evaporate, inaondoka. Kwa hiyo hatuwezi, kuna vitu ambavyo tunajua kabisa vitaondoka, lakini hatuwezi kusema kwamba vitu vyote vitaondoka. Na hii sumu kwa kweli imewapazwa wataalamu dunia nzima. Bahati mbaya hakuna mtu anayechukua ile nyama ya kasa akaipreserve kabla haijaliwa, lakini na mabadiliko katika mwili wa nyama, hata kama mnyama amekufa, yanatokea haraka sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba ile sumu inabadilika baada ya muda. Watu wamechukua sampuli, wamekwenda wamezifanyia uchunguzi, lakini wanajikuta hawampati yule mnyama moja kwa ile sumu moja kwa moja. Kwa hatuijui, ila si lazima kwamba ukichemsha kitu kiondoke, kinaweza ikawa ndio kwanza kinakuwa sumu kali zaidi.
Aha. Dr. Avit, mbali na hii elimu uliyotupa kwamba huyu kasa anaweza kula samaki huyu ambaye inasemekana ana sumu kali, katika sayansi ya bahari kuna kitu gani ambacho kinaweza kupelekea labda mnyama kasa akikifanya, aidha katika miti ya bahari iliyopo chini akila, inaweza kupelekea pia ni sumu na ikamfanya atakayekula huyu kasa baadaye akapata madhara, au mabadiliko ya tabia nchi katika ndani ya bahari pia, kama kuna uwezekano huo, ni nini kinatokea?
Mimi ninachoamini ni kama wengine wanavyosema ni kitu alichokula. Hatuwezi kusema ni kitu gani, kwa sababu pia tutakuwa tuna tafakari tu, sio ukweli.
Ndio.
Lakini kuna kitu anakuwa amekula ambayo yeye kwenye mwili wake hakina madhara makubwa au yanayoonekana, lakini ikienda kwenye mwili wa binadamu inakuwa ni sumu kali. Invertebrates wako wengi ambao wana sumu. Lakini pia hata baadhi ya mimea ile ya baharini, algae wale. Kuna algae kwa mfano wale ambao kina mama walikuwa wanalima mwani hapa Zanzibar, wanapata skin irritation mpaka wengine wakaamua kuacha kulima mwani. Sasa sumu ambayo inaweza kukufanya ukaisikia kwa nje, ikiingia kwa ndani ni sumu kali. Kwa hiyo tusispekulate sana, sije tukawa sasa tumetunga story tunayoipenda, lakini tuamini tu kama wengi ambao wameshaamini kwamba ni sumu ambayo yule mnyama anakuwa ameila, na ile sumu inakuwa transmitted inaenda kwenye nani nyingine, kwenye watu waliokunywa, waliokula ile nyama, lakini na watoto walionyonya maziwa ya mama zao na wanakufa.
Sawa, tuliwahi kupata historia na tukawa tuna kauli ambayo inasambaa sana ya kasa kibati. Ili neno kibati ile tulikuwa nalo siku nyingi na mpaka leo bado wengine linatupitikia katika akili zetu kwa sababu tunalikumbuka. Ni kwamba kuna hawa wanyama kasa hawa walifungwa vibati hivi maalum na wakatolewa taarifa kwamba kasa yoyote ambaye atakutikana na kifaa hiki, maana yake huyu katika hifadhi na hastahiki kuliwa. Ikabebwa hiyo dhana kubwa mpaka leo. Katika mfumo huu wa uhifadhi wa mazingira lakini pia na wanyama baharini, swala hili linakubalika na kama linakubalika ni kwa matlaba yepi au maana ipi inakusudiwa hadi likawa linafanyika hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Kasa ni mmoja katika wanyama ambao wanapotea kwa kasi sana duniani. Ni anapotea kwa kasi kwa sababu baadhi ya kasa wanataga pale walipoanguliwa wao wenyewe. Kwa hivyo anaweza akasafiri umbali mkubwa, pengine kama hapa kwetu anaweza akatoka Australia, India. Kama huyu ni wa kutaga Zanzibar, atataga Zanzibar. Bado hatujajua mbinu gani wanatumia kujua ametagwa wapi.
Nini kinatokea mpaka wanakuja wanarudi huko?
Na hiyo nayo ni kitu kingine ambacho kwenye sayansi tunajua kwamba anarudi kwake, lakini anarudije, anatumia mekanizmu gani haijulikani. Na kwa sababu ya sisi tunajenga huku pwani, tunafanya mabadiliko, kuna kuwa na watu wengi na utalii na vitu gani, wale kasa wanakuwa either wanakuja pale walipotagwa wanakuta pameshawekwa concrete, au wanakuta zogo la watu wengi linawatisha. Kwa hiyo huyo kasa anafikia sasa hatagi tena, na akifikia hapo ina maana kwamba hakujizaa, na baada ya muda kasa lazima watapungua kwa ujumla wake.
Yaani yeye kwa kitaalamu kwamba akikosa sehemu ambayo amezaliwa yeye hawezi kutaga tena kabisa.
Baadhi ya kasa, sio wote.
Aha.
Ndio maana nilisema kwamba kuna kasa kwenye maji baridi, wale wanaanguliana kwenye bwawa na wanatumika, wanafugwa kama kasa wa kula, kwa sababu ni rahisi kuwazalisha, huwezi kuogopa kwamba watapotea.
Ndio ambao wanafugwa wale.
Na kwa hiyo hawa kasa wa kawaida hawa wako kwenye, kuna shirika la Umoja wa Mataifa la ulinzi wa wanyama wanaopotea IUCN, wako kwenye redi kwamba hawa usiguse. Na ni kweli kwamba kasa anawekwa vibati. Zamani walikuwa wanawekwa vibati ili wewe ukimwona upate anwani, upeleke taarifa kule alikotoka kwamba huyu kasa sasa yuko Zanzibar, huyu kasa sasa tumemwona Mombasa, ili waweke taarifa kwamba huyu kasa yuko wapi, ameishi miaka mingapi na kadhalika. Siku hizi vibati hatuvioni kwa sababu wanaweka kibati electronic ambacho kila anapopita wanamuona kwenye kompyuta. Kwa hiyo ndio maana vibati vimepotea, kasa wenye vibati wamepotea. Kwa hiyo conservation ni kweli, lakini hiyo dhana, nafikiri kuna dhana inatembea kwamba
Iko dhana kwamba sisi mpaka tulieneza huko kwamba amekula kasa kibati huyu, wale wote ambao walipata matatizo amekula kasa kibati. Kwa hivyo lile kitendo cha kasa kuwekewa kibati ikawa ni dhana kwamba kasa wenye kibati ndio wenye sumu na ukimla huyu utapoteza maisha.
sasa kwa kweli sio ethical, sio kibinadamu kwamba ili nikataze huyu kasa asiliwe basi nimwekee na sumu.
Aha.
Hapana. Kasa anatakiwa kama mnyama yote anatunzwa, ni sheria ndio itakao mlinda na vyombo vya ulinzi ndio vitakavyohusika, sio sumu, kwa sababu sasa umemuua mtu, huyo kasa mwenyewe atakufa na huyo mtu atakufa, inakuwa kidogo haijakaa vizuri. Lakini tuseme kwamba kasa aina zote za kasa, sijui wengine wanasema ukila kula kasa ng'amba, wengine wanasema kula kuna aina kama 7 au 8, sina hakika kwa hapa, lakini kasa wengi karibu wote walishaliwa na walishaua. Kwa ukimpata ukamla na hakuua, ni bahati tu kwamba hakuwa amekula hicho kitu kinacholeta hayo madhara. Akiwa amekula ataua. Na tuseme hata kidunia, sitaki kuifundisha hii kwamba iwe njia mpya.
Kidunia, lakini nilikuta hata desturi ya Pemba kwamba kasa hatakiwi achinjwe na kuliwa hapo hapo. Anatakiwa kwa Pemba wanasema achimbwe aliwe kesho yake, wanasema ndio atakuwa mtamu. Kidunia wanasema ukitaka kumla kasa uchukue ile nyama yake kwanza umlishe panya au kuku wa majaribio, alafu baada ya masaa 24 kama yule kuku au panya bado yupo, unaweza kuendelea kula.
Utazame kwanza.
Sasa hii dhana inakuja kwenye kitu hicho hicho kimoja kwamba hata yule Mpemba akishamtoa matumbo yule kasa, kutakuwa na mbwa, kuku, panya, nani atakwenda atakula, na kwa hiyo huko nje utakuja kuwakuta wale wanyama wamekufa. Kwa ndio maana nasema hizi dhana zinafanana kwamba usimle kasa siku hiyo hiyo kwa sababu anaweza akawa na madhara.
Sawa, unaona unakuta dhana hii ya wale wanaokula kule kisiwani Pemba, wao wanasema ni kwa utamu zaidi, mle kesho. Wataalamu wa afya wanasema ukimweka kwa kesho, ili huu muda ambao unaotumia mpaka kesho utafute wanyama wengine ili wale kwa ajili ya kupata wewe ushahidi na uhakika kwamba hii nyama iko salama. Kwa hivyo unakuta wako sambamba, lakini kila mtu tu anapitia upande wake.
Sasa
Sawa.
ndio.
Asante mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza nje hapa studio. Pia tunao washiriki wengine ambao tunashirikiana nao moja kwa moja katika kipindi hiki, na dhamira kuu hasa ni kutaka kupata maelezo ya kina zaidi ambayo tupo naye hivi sasa kutoka kule kisiwani Pemba. Tuko na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya ambaye tunaongea naye hivi sasa moja kwa moja. Mheshimiwa Mgeni, karibu sana. Kwanza tuwe pole sote kwa pamoja kutokana na msiba, lakini pia na madhara ambayo yamejitokeza baada ya watu kula kasa na waliofariki na waliopata madhara haya. Lakini kwanza hebu tueleze hali halisi hivi sasa iko vipi kwa wale ambao walipata madhara makubwa na kupelekwa hospitali, hali yao iko vipi hivi sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaamka salama na tukaendelea na shughuli zetu za kila siku za kujitafutia maisha. Lakini chengine niwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni kwa mashirikiano yao makubwa wanaonipatia siku hadi siku kuona maendeleo ndani ya Micheweni yanapatikana. Lakini chengine pia tunapenda tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zake naye anazozichukua siku hadi siku kuhakikisha wananchi wake wako katika hali ya usalama. Kwa kweli tarehe 25 mwezi wa 11 wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni walikula hii nyama ambayo ilisadikika ilikuwa na sumu, lakini kwenye tarehe 26 mwezi wa 11 ndio walipojitokeza na kuja kwenye hospitali yetu ya Micheweni kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya mambo ambayo yamejitokeza. Tunajua yote ni kudra yake. Lakini pia tunawapa pole wafiwa wote kwa misiba iliyotokezea. Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki chote cha msiba. Kwa kweli ni watu 9 ambao wametutoka katika wilaya yetu ya Micheweni kwa kula hii nyama ambayo ilisadikiwa ikiwa kama ina sumu. Miongoni mwao ni watoto wachanga, watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 10. Hao walikuwa wapo 7. Lakini vile vile watu wazima ambao ni wenye umri kati ya miaka 60 kuendea juu, hao wako 2, ikatengeneza jumla ya watu 9. Lakini hata hivyo waliofika katika hospitali yetu ya Micheweni ni wananchi 69. Kati ya hao wananchi 38 walilazwa ndani ya hospitali na kupatiwa matibabu, Na wananchi 31 walipatiwa matibabu tena na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini hadi asubuhi hii ya leo ndani ya hospitali yetu ya Micheweni tuna mtoto ambaye yuko ana miezi 4, yeye bado anaendelea na matibabu, lakini alhamdulillah mpaka sasa hivi hali yake inaendelea kuimarika, ameanza kuchangamka, yuko vizuri, na kwa maelezo ya madaktari tu wakati wowote watamruhusu ili na yeye aweze kurudi nyumbani.
Mheshimiwa mgeni, hali iko hivyo hivi sasa na hii si mara ya kwanza kwa kisiwa cha Pemba watu kufariki na wengine kupata madhara kwa kula nyama hii ya kasa. Sasa jitihada za serikali kwa hivi sasa katika labda kuzuia watu kwanza kula nyama hizi iko wapi, au bado imeachia kuendelea tu na kutumia kama kawaida? Hakuna taarifa yoyote au agizo lolote?
Kwa kweli kama serikali jitihada za dhati tunazichukua, kwa sababu wakati tulipotokezea hili tukio wananchi walishindwa kuleta mashirikiano mpaka sisi serikali tukaingia baada ya tatizo kujitokeza na kuona kama athari ni kubwa. Tulifika maeneo ya Msuka, shehia zote mbili, Msuka Magharibi, Msuka Mashariki, kuwataka wananchi wote ambao wamekula hii nyama ya kasa wajitokeze na waje hospitali. Na vile vile tuliwashauri kwamba kipindi hiki hii nyama ya kasa basi waachane nayo, na jitihada za dhati tunazichukua siku hadi siku kuhakikisha wananchi hawa hii nyama hawali. Lakini binadamu tunajua, binadamu ni binadamu, hata kama sisi tutapiga kelele vipi, lakini kama wao hawapo tayari, unakuta kuna mambo wanaweza wakayafanya bila sisi kuwa na habari. Lakini kama serikali jitihada za dhati tunazichukua siku hadi siku kuongea na wavuvi kuhakikisha haya mambo hayatokei. Lakini naomba tuwafahamu tu binadamu na binadamu ndo sisi. Cha msingi tu watupe mashirikiano ya dhati kuhakikisha kuona kama hili janga ambalo limetokezea ni letu sote, na sote tuwe na nguvu moja ya kuweza kulizuia.
Sawa, Mheshimiwa mgeni, labda kuna maelekezo yoyote ya serikali ambayo yametolewa katika kuwasaidia wale ambao sasa hivi wako katika hali mbaya, mbali tu msaada wa kimatibabu, lakini pia labda familia zile ambazo zimepoteza wapendwa wao kutokana na kule kasa huyu, kuna utaratibu wowote wa serikali ambao umeandaliwa katika angalau basi kuwapoza ile zile joto la kufiwa na utaratibu, kuna lolote ambalo limefanyika au linalotarajiwa kufanyika?
Kwa kweli kwanza nikwambie, ndo nikasema kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko pamoja sana na wananchi wake. Jana tu alimleta mwakilishi wake ambaye alikuwa ni waziri wa sheria kufika na kuja kuwaona wale wafiwa wote na kuwafariji kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tulifanya dua kubwa tu maeneo ya Msuka Taponi, wananchi wengi walijitokeza na tulikuwa na wafiwa wote wakati ule. Kwa kweli ni faraja kubwa kama serikali iliyoonyesha kwa wananchi. Jana pale ilikuwa wananchi japo kama walikuwa na huzuni, lakini kuona serikali yao kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, basi kwa kweli walifarajika sana. Ilikuwa ni kitu cha mfano mkubwa sana ambao ilionekana katika wilaya yetu ya Micheweni. Lakini hata hivyo tunawashukuru sana wabunge na wawakilishi wote kwa mashirikiano yao makubwa walioonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Manake hata jana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando pamoja na jimbo la Wete tulikuwa nao pamoja, bila kujali kama hii ni wilaya nyingine. Walitoa mashirikiano ya dhati kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuonyesha upendo na yale mashirikiano ambayo tuko nayo.
Mheshimiwa mgeni, kwa kumaliza kutokana na muda wetu, labda utuambie katika hatua hii ambayo tunakwenda nayo, labda serikali imeandaa utaratibu wowote mwingine ambao wa kutafuta wataalamu zaidi katika kubaini nini ambacho kimeleta athari kubwa na sasa kupitia hali hii ikarekebishwa.
Asante sana. Kupitia hilo tumeona kwamba jitihada za dhati hususan ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, kipindi hiki tulitoa madaktari kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kuna madaktari wale maeneo ya mkoani, maeneo ya Chake Chake, Wete, wote walijumuika pamoja kuhakikisha jitihada zinapatikana katika hili.
Aha.
Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye hakukaa kitako, kamati ya ulinzi na usalama yote, jamii yetu yote, wanasiasa, vyama vya siasa hivyo wote tulikuwa nao pamoja, na zaidi madaktari wetu wa wilaya Micheweni kuhakikisha hili janga kwa kweli mtihani.
Haya, asante sana Mheshimiwa mgeni, nakushukuru sana kwa muda wako na asante kwa kuungana na sisi na kutueleza hali halisi ilivyo huko Pemba hivi sasa kwa wafiwa, lakini pia na wale ambao wamepata madhara makubwa na kupatiwa matibabu, wengine wakiwa na afadhali njema kabisa na wengine wakiendelea kupata matibabu katika hospitali. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana nawe.
Nashukuru sana. Na nilikuwa nazungumza hapa na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa mgeni Khatib Johya, ametueleza hapa hali halisi ilivyo kule kisiwani Pemba hivi sasa baada ya takriban watu 9 wamekufa kutokana na kula kasa, lakini na wengine wengi ambao wamepata madhara makubwa, si chini ya watu karibu 60 hivi, na idadi kubwa zaidi. Dr. Avit, ukipata haraka ya kupata jawabu au kupata matibabu, upo uwezekano wa kuepukana na kifo kwa kula nyama kasa, kwa sababu umetuambia awali kwamba kwa takribani saa 11 hivi kama bado hujapata matibabu ndio unaweza kupoteza maisha. Chini ya saa hizi matibabu ya namna ipi ukiyapata utakuwa uko salama?
Asante ndugu mtangazaji. Nikiri pia kwamba swali lako ni gumu kwa sababu mara nyingi ukishajua hii ni sumu gani ndio unaweza kujua matibabu yake. Lakini kinachofanyika kwenye hospitali yoyote, kama mgonjwa hajulikani anaumwa nini, wanasema anatibiwa kwa dalili zake. Kwa mfano, kama mtu anaharisha sana, ina maana atanyweshwa maji, atapewa antibiotic, dawa za kuua wadudu ambao wanasababisha kuharisha. Kama ni sumu, wanaweza kumwekea maji mengi mwilini ili ile sumu ukali wake ufubae, udumae kwa sababu ya kuchanganyika na maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hali kama hii tunabaki kutibu dalili badala ya kutibu magonjwa. Na tumeona kuna watu ambao wamekwenda na wamepona, na kwa kuwa wengi wameshapita kile kipindi ambacho nimesema mwaka 96 tulifanya utafiti tukapata ni masaa 11. Na wengi watakaokuwa wameshavuka masaa 11 uwezekano mkubwa ni kupona. Lakini ndio hiyo kwamba unatibu dalili kwa sababu hujui ni sumu gani ambayo imewaingia. Yeah, sasa.
Dokta, katika utafiti labda ambao mnaufanya nyinyi wataalamu wa sayansi ya bahari, hivi nyama ya kasa ina utamu kiasi gani kwamba huwezi kujizuia kumla?
Mimi sijawahi, nimewahi kula kasa lakini huwa kufugwa huko China, na siwezi kukumbuka kama niliona kama ina tofauti. Lakini pia kuna imani zetu kwamba kuna wanyama ambao wana virutubisho fulani ambavyo vinaleta mabadiliko fulani kwenye mwili, Kama ni ya hisia au ni ya kweli ni ngumu kusema, na nadhani kasa analiwa zaidi kwa sababu hiyo. Na kasa duniani kote analindwa, na hata Zanzibar kuna sheria ya mazingira ya kulinda kasa, na ndio maana unaona kuna harakati nyingi sana za kuwaokoa hata kasa waliokamatwa kwa bahati mbaya ili warudishwe baharini waendelee kuzaana. Na kwa hiyo kitu pia kinapokatazwa, sijui nadhani hicho ni kweli kwamba kitu ambacho umekizoea kikikatazwa kinakuwa kama kimeongezewa thamani. Kwa hiyo ile tamaa ya kukipata inakuwa kubwa sana, na si aghalabu kusema si kitu kizuri kwa mambo yaliyotokea, lakini watu wengi wanaokula kasa wanajua wamekatazwa, wanajua. Lakini na kuna ile dhana nyingine kwamba kasa fulani ndio asiyeua kasa wengine, yani kwa mfano mwaka 96 kuna huyu anaitwa Kasang'amba, watu wa Wingwi walimla wakafa watu nafikiri kama 7-8 hivi.
Ndio. Ndio.
Wale watu wa vitongoji wao wakasema wale wameshindwa kumkagua yule kasa vizuri ili wajue kama anafaa kuliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wao wakaenda wakachukua, baada ya wiki moja wakala kasa mwingine ambaye wamesema wamehesabu wamemjua ni kasa ng'amba yule green turtle, lakini bado wao ndio walikufa wengi zaidi.
Ndio. Dr. Aviti, kidogo nitarudi kwako baadaye kidogo baada ya kuzungumza na Sheha wa Msuka ambaye tupo naye katika kupitia line ya simu. Sheha huyu anatufuatilia kwa karibu sana hivi sasa na moja kwa moja tu. Naam, Sheha kutoka shehia ya Msuka Mashariki, nadhani upo pamoja na sisi hivi sasa na kama unatupata vizuri, hebu tueleze hali halisi iko vipi hapo kwa wananchi ambao wamepata madhara makubwa na wengine kupata na wengine kufa kutokana na hali hii. Naona bado hajawa tayari katika laini ya simu nazungumza naye, lakini bado hakujawa na mustakabali sawasawa katika hatua hiyo. Tarudi kwake baadaye kama kutakuwa kuna uwezekano huo. Tulikuwa tunaendelea hapo katika hatua hiyo, na tumalizie. Hawa walichukua, hawa wakasubiri, wakasema hawajafanya utafiti, hawajachunguza, inabidi sasa na wao wakaenda wakatumia.
Wakaenda wakachunguza, wakahesabu ile vile vipande vya gamba lile, wakasema huyu ni kasa ng'amba, huyu ni green turtle, wakala. Lakini wao walikufa, siwezi kukumbuka wangapi, lakini jumla ilikuwa karibu 30 na kitu. Kwa hiyo sio ambacho nitaka kusisitiza hapa kwa wasikilizaji, sio aina ya kasa. Kasa wote kidunia, hata huyu anaita kasaduvi sijui, ambayo wanasema ndio anayeua, sio pekee yake anayeua. Kasa wote walishawahi kuua, na sio kwamba yule kasa anakuwa amebeba sumu mwilini, ila ile sumu anakuwa ameila kabla.
Ameila. Sasa kwa kweli tutakuwa na uhakika upi ni kasa yupi ambaye yuko salama na kwa sababu ni samaki na ni nyama tamu, inabidi tule. Sasa inabidi sasa tujifunge kula kasa moja kwa moja au tufanye nini sasa?
Mimi naamini kwamba kwanza kasa ambaye anafaa kuliwa hayupo, yani tuseme kwamba hakuna kasa ambaye hajawahi kula hiyo sumu tunayoisema na baadaye ikaenda kwa nani watu, kuwasumbua watu. Lakini pia kuna sheria ya mazingira. Kasa tunampenda, kasa anavutia, kasa yuko kwenye utalii. Kwa hiyo kwa kweli kama tungeweza kumwepuka kasa, atakiwa aliwe kabisa.
Kwa kweli ni katika hatua moja muhimu sana na katika kueleza haya. Naam, tukitazama katika vipengele muhimu ambavyo Dr. Aviti ametueleza hapa kwenye hatua hii ni kwamba kasa kama kasa mwenyewe alivyo, hakuna ile moja kwa moja kwamba huyu yuko tu salama anaweza kuliwa, lakini inabidi sasa kuchukua tahadhari kubwa. Naam, sasa tunarudi tena kwa Bwana Bakari Ali Bakari, sheha wa Shehia Msuka Mashariki. Bwana Bakari Sheha, karibu sana katika kipindi hiki, na nilikuuliza pale awali lakini hatukuwasiliana vizuri. Hali iko vipi hivi sasa hapo kwa wale wote ambao wamepata madhara ya kula kasa, lakini hii inahusisha wale ambao wamepata matibabu na wanaoendelea kupata matibabu na hata familia sasa ambazo zilipoteza watu wao kutokana na hali hii. Taharuki yao, lakini pia na mjumuiko kwa pamoja sasa hivi ushirikiano uko vipi hapo? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli, kutokana na hali iliyokuwa juzi ya mwanzo ya pili na tatu mpaka sasa hivi hali iko nzuri.
Ndio.
Wale ambao kwa wamelazwa hospitali tayari wameshatolewa, na wale ambao kwa wamefariki kwa katika sehemu yangu ilikuwa ni kama watu watano kwa familia moja na mmoja familia nyingine, kwa jumla.
Aha. Na Bwana Bakari, ukitueleza katika hatua hiyo, kwa nini kisiwa cha Pemba kinaonekana kuwa kinapendelea sana kula nyama hii ya kasa? Labda kuna wataalamu waliokuja kukuambieni kutokana, au wao wenyewe labda wananchi wavuvi kwa ujumla wanaopendelea kula nyama hii, wao wanasema nini hasa kilichopo katika kasa hadi kupendwa sana kuliwa?
Kwa kweli kiutaalamu ni kwamba wenyewe wasema kwamba anatibu kama mambo ya mishipa kwa wale wanaozoea kula, lakini kwa wengine huwa wanaofanya ni kama kitoweo cha kawaida tu.
Aha. Na kwa hawa ambao wanasema kwamba anatibu mishipa, wao wamepata hii taaluma hii kutoka wapi? Labda mkiwauliza wakikujibuni hivyo.
Taaluma hasa kitaalamu hawajaipata, isipokuwa wanaona kama vile mtu kafunga hijabu akila yule basi huweza akaputa kama vile kafunga uso, anaweza akaputa kutokana na ile nyama ya kasa au mafuta ya kasa wale wanaokula.
Kwani utaratibu wao wanaomtumia hawa unakuwa ni utaratibu upi ambao baada ya kumvua na utaratibu mwingine unaotumika mpaka kufika kuliwa, wanafanya fanya vipi?
Taratibu baada ya kumvua hawa kwa sasa ni kwamba humchinjia huko huko baharini, baadaye wakaleta nyama majumbani. Baada ya kushaleta nyama majumbani, kawaganyana wenyewe.
Tuliwahi kusikia kuna samaki anaitwa bunju. Huyu ukikosea kumtengeneza ana ile nyongo, ikiharibika na kuenea katika mwili wake pia nayo ni sumu, anaweza kuua. Kupitia kasa, labda kuna kitu chochote katika kiwiliwili chake ambacho pia kikikosewa katika matengenezo kinaweza kumletea madhara. Wewe upo huko na inawezekana upo karibu sana wavuvi, kama wanakuelezeni labda hatua kama hizo.
Punju kweli wanasema kwamba kama hukumtoa, kuna kitu wanaita punju wenyewe, punju. Kama ukikosea ile basi anaweza kaua, lakini ukitoa kama tunaitoa kitu inavyotakiwa kitoa taratibu, basi anaweza akasala ikawa ni salama. Lakini sasa yeye hana kitu kama hicho, hutegemea kutokezea tu. Huyu sasa akawa kala kama wanaita makonyeza kule pwani, ndio wanaosababisha kuwa na sumu kama hiyo.
Sheha, umetupa kitu kipya hapa. Makonyeza ndo yepi? Yako vipi na haya, kwa nini ya kila kasa lazima auwe watu wengine? Kwa hivyo haya makonyeza kwa mujibu wa unavyotueleza ndio yenye sumu. Na sasa nyinyi si watu wa afya au wataalamu wa sayansi hii ya bahari, lakini mmeshaelewa. Kwa nini sasa msiwajulishe wataalamu wa sayansi na wakaelewa na wakafanya utafiti kuhusu hilo? Liko vipi?
Hilo kwa kweli watu wa sayansi bado hawajatamka hivyo, isipokuwa wao wenyewe tu wavuvi kusema kwamba kanakonyeza ndio maana kadhuru.
Na wanaeleza kwamba hili konyeza lina sumu ya namna ipi?
Sumu yenyewe hawajajua ni aina gani. Wao wasema andika kila konyeza tu ndio tayari atakuwa na dua sasa.
Aha. Sawa. Sasa nyinyi kwa ngazi ya shehia hapo mna mkakati upi ambao umeuchukua ili kudhibiti sasa wavuvi lakini pia na wananchi wa shehia hii ya Msuka Mashariki katika kudhibiti ulaji wa nyama hii ya kasa ili angalau sasa tupumzike katika kupata taarifa hizi?
Asante sana. Kwa kweli mkakati tunaoweka ni kwamba yeyote ambaye sasa hivi ataonekana kamvua au kusikika tu kwamba tayari anaye, basi tumchukulie hatua, kwa sababu itakuwa hii ni dosari kubwa sana ambayo kwa itatufika na ikizidi kukiifika itakuwa ni athari zaidi. Kwa hiyo zaidi tuliwataka wananchi watoe taarifa, na hasa wale ambao kwa tayari wamepata hizi athari wawe na tahadhari zaidi.
Nakushukuru sana Bwana Bakari Ali Bakari, sheha wa shehia ya Msuka Mashariki, kwa kuungana na sisi muda huu na kutueleza hali halisi ilivyo. Tumepata sayansi mpya hapa Dr. Avit, kuna makonyeza.
Nikiambua konyeza napata sura ya kama lishio kuyaona hivi na tabia ile ya kwenda ikafanya hivi, sasa ndio inapewa sura ya kukonyeza. Sasa hayo ndio wanasema wao watu wavuvi wanadhani kwamba ndio sababu ya kasa anapokula konyeza lile ndio anatengeneza sumu na kupelekea watu kufariki. Nafikiri imeshapata sasa kianzio ili mkatazame sasa hali halisi iko vipi, ukweli wa jambo hili. Na nitaka kuuliza huyu kasa, hakuna samaki wengine ambao wanaweza kumla kasa? Na kama wanao uwezo huo, sasa je, salama ya samaki wengine hawa tunawala sisi tuko wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Labda tuseme makonyeza ndio ile niliyomuita mimi jellyfish.
Aha.
Kwa hiyo konyeza ni yule jellyfish ambaye anakuwa kama kioo kwenye maji, huwezi kumuona kirahisi. Tunamjua kabisa athari zake kwenye ngozi. Kuna watu ambao akiwagusa tu hata wengine mpaka wanafikia kuparalyze kwa nje. Na hata mimi ukiogelea baharini kuna wakati unatoka unasikia unawashwa sana sehemu fulani, hata kwenye mikono anakuwa amejizonga, unajikuta unawashwa sana, na wakati mwingine unaweza kukuta kile kimkono kimekatikia hapo. Kwa hiyo ni huyo huyo ambaye watu wa Pemba wanaamini kwamba analeta madhara. Sasa swala la kasa, kasa kuliwa na samaki wengine sio aghalabu, kwa sababu ana lile gamba gumu nje. Kwa hiyo wanasema kasa ana uwezo wa kuishi maisha marefu sana, miaka 50 mpaka sijui mia ngapi kuendelea huko. Na pengine sababu kubwa ya hilo ni umri aliopewa na Mungu, lakini pia uwezo wa kutokuliwa kirahisi na hawa samaki wengine. Kwa hiyo sitarajii labda kama samaki wa mle baada ya yeye mwenyewe kuwa amekufa, lakini kuliwa kama kushambuliwa sijasikia, labda na mimi nikafanya uchunguzi, lakini siwezi kujibu moja kwa moja kwamba naweza nikasema analiwa na samaki gani.
Naam, tukitazama katika ujumbe mfupi ambao tumetumiwa angalau basi mmoja tu, tutazame hapa, tumeelezwa hapa daktari au Dr. Avit, unaweza kutueleza sasa ni hatua ipi ya moja kwa moja tu kwa wananchi wa Zanzibar au Tanzania au duniani kwa jumla kutushauri katika hatua ya ulaji wa kasa kutokana na madhara haya. Je, sasa kasa hawa tuwavue tuwale kwa mujibu wa ushauri wako baada ya saa 24 au tusiwale kabisa?
Nachelea, asante kwa swali zuri sana. Nachelea kusema kwamba tuwale kwa sababu tayari wamezuiwa kisheria. Tayari wamezuiwa kisheria, kwa hiyo nitakuwa mimi nimekiuka sheria kwa kushauri kwamba waliwe. Mimi nilikuwa nasema tu kabla hawajafungiwa kulikuwa na hiyo tahadhari ya masaa 24, na watu wetu walikuwa wanajua.
24.
Lakini sasa hivi baada ya kuzuiwa, yeye mwenyewe anaogopa kukutwa na wale kasa. Ndio maana kama alivyosema Sheha, wanachinjia baharini. Zamani walikuwa wanaleta wanachinjia nyumbani. Kwa hiyo wanajua kwamba kuna hayo madhara, na pengine kama ni ushauri tu wa moja kwa moja, jamani, tutafute nyama nyingine, zipo nyama nyingine nyingi. Asante sana.
Dr. Avit, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kutupa taaluma hii. Nafikiri kuna mambo mengi sana katika sayansi ya bahari ambayo tunatakiwa tujifunze ili kuepukana na madhara haya, lakini pia na hasa sasa hivi tukikabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la joto na vitu vingine. Nafikiri tutafuta muda mwingine wa ziada katika kuzungumza mambo haya ya sayansi ya bahari. Nakushukuru sana kwa muda wako leo.
Asante sana.
Shukran sana. Na mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza kupitia radio, tumefikia tamati leo katika kipindi hiki na tumezungumza hapa kuhusu ukweli kuhusu nyama ya kasa, na tumepata kufahamu hapa kwa kina zaidi namna gani inakuwa katika hatua hii. Ukweli ni kwamba nyama inaliwa sawa, lakini usalama wake ni mdogo sana kuliwa nyama hii, na hasa ukizingatia ni kwamba hajulikani ni kasa yupi ambaye ana sumu na yupi hana sumu, na haijawahi kutolewa taarifa kwa wanasayansi kueleza kwamba kasa wa aina fulani hawa moja kwa moja hawana sumu, wanafaa kuliwa. Hakuna. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajua wala mwanasayansi ambaye anaelewa ni kasa wa namna ipi ambaye hana sumu. Kwa hivyo kasa wote si salama kuwala hivi sasa, na nadhani ni aula zaidi basi kuepukana na ulaji wa kasa kwa mujibu wa wataalamu wetu wa afya waliotueleza na sayansi ya bahari. Nakushukuru sana pia kwa wewe ambaye umeungana na mimi moja kwa moja kupitia kule Kiswahili Pemba, ambao tumeungana nao kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kwa wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki nasi katika kutuangalia na kutusikiliza pia na kutuma ujumbe ambao wamebahatika kusoma ujumbe, ingawa sio mwingi sana kutokana na wakati. Kwa niaba waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Abubakar Harith, nakushukuru sana. Lakini katika lugha ya alama ni Hamid Omar, aliyetuongoza ni Fatuma Hassan. Na kuambia tu asante kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji wa vipindi vinavyofuata ulio mzuri kabisa. Tukutane katika kipindi kinachokuja cha Ukweli Sio Uvumi. Nini ambacho tumekuandalia? Lipo jambo zuri ambalo tutakuletea. Asante.
Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul kwa.